Hali kadhalika tuangazie taarifa hii ambayo imeandaliwa na Susan Waweru. Wakati maelfu ya wanafunzi wa gredi ya 10 wakijiunga na shule za upili kufuatia agizo la serikali kwamba hakuna mwanafunzi atakayezuiwa kujiunga na shule ya upili kwa kukosa karo, mvutano pia unaibuka katika sekta ya elimu. Licha ya serikali kutoa zaidi ya shilingi bilioni 40 kama mgao wa fedha kwa shule, wakuu wa shule na walimu sasa wanahofia kuwa fedha hizo hazitoshi, hali inayozidi kuzamisha shule kwenye madeni, kudhoofisha mipango ya chakula na pia kuathiri upatikanaji wa vifaa vya mafunzo.
Kundi la kwanza la wanafunzi wa gredi ya 10 sasa limejiunga na shule za upili chini ya agizo kali la serikali kwamba wanafunzi wote lazima wapokelewe licha ya kukosa karo. Hata hivyo, kadri masomo yanavyoendelea, maswali yanazidi kuibuka kuhusu kama shule ziko tayari kifedha kuwamudu wanafunzi hawa wapya. Mnamo Januari tarehe 2 mwaka huu, serikali ilitoa zaidi ya shilingi bilioni 40 kama mgao wa fedha kwa shule, bilioni zaidi ya 20 zikiwa za shule za upili za umma, fedha zinazopaswa kusaidia uendeshaji wa shule katika muhula wa kwanza.
I'm sure that all schools have the capability to sustain these students. For the first time in many years, the government released capitation before schools opened. So the schools have money.
Wadau wa elimu wanasema kwamba licha ya baadhi ya fedha kutolewa, kiwango na mfumo wa mgao huo unaibua maswali zaidi.
What we expected after the 2015 revision of capitation, we expected that all students in secondary schools were supposed to be apportioned an equivalent of 22,244 Kenya shillings annually. But this one has not been the case. We realized that a lot of this capitated money has continuously been diverted to remain at the Ministry of Education headquarters to manage budgets which were not intended for the purposes of capitation. So realize that many schools, if they have ever received any monies, then they have not received more than 15,000 shillings.
They are releasing 16,000, and then out of that 16,000, 4,000 is going to construction of buildings in the schools.
Muungano huo pia unasema kuwa msukumo wa asilimia 100 ya wanafunzi kujiunga na shule haujaambatana na ufadhili wa kutosha.
The schools expected to have the money. But now in 2026, the minister says that about 40 billion has been sent to schools. It does not indicate that they already finished paying what was left in terms of bills last year. About over 11 billion is there outside there in debt. And that one is not little money.
Kwa sasa shule zinaendesha shughuli zake chini ya mfumo wa mgao wa fedha wa asilimia 50, 30 na 20, lakini KUPPET inasema hata mfumo huu haueleweki vizuri.
For example, if every learner has been apportioned 5,500 and this is first term, and the government says that that one covers 50% of the requirements, I don't understand whether the government had already scaled down on capitation to 11,000.
Katika kaunti ya Makueni, wasiwasi kama huo umeibuliwa.
Though we don't understand if it was including the grade 10, but we understand grade 10 are supposed to also get their own capitation. We request the government not to delay a lot.
Wadau wa elimu wanasema hali hii si halisi wala endelevu, KUPPET ikionya kuwa shinikizo hili la kifedha tayari linaathiri ubora wa elimu.
Some schools have been forced to have double intake. So even if the 40 billion was sent to schools, how does this one accommodate the schools which have overstretched their capacity by more than half of the learners they were supposed to get? Some schools which were supposed to admit only 900 admitted 1,700 learners. So it means that the money which was sent to such schools is insufficient and inadequate.
Waziri wa elimu anasema kuwa baada ya wanafunzi wa gredi ya 10 kutulia shuleni, majadiliano kuhusu uwezekano wa kuongeza fedha yatafanyika.
So what is going to happen, we've directed our officers to collect the data as to where these learners reported so that we can then incorporate their numbers into the next release of the funds.
Kwa sasa shule zinatekeleza amri ya kutowafukuza wanafunzi kwa kukosa karo, lakini wadau wanaonya kuwa bila ufafanuzi wazi kuhusu ufadhili wa gredi ya 10, mzigo kwa shule zilizolemewa unaweza kuongezeka zaidi. Susan Waweru, NTV, Nairobi.